Doni akwanza nani asopenda? Asopenda nauliza nani asopenda? Asopenda mkubwa na wana anapenda. Wanapenda abigi bosi anapenda. Anapenda Suma kunaga anapenda. Anapenda twende na doni anapenda mama.
Anapenda
Anapenda amama cheza singeli.
nyonga kimaskini.
Uwe singeli atwende mwendo singeli. We singeli tunachezaje singeli? We singeli ambaka chini singeli. Uwe singeli zedoni umemwona chura.
Wewe chula. E bwana, design kama hii hapa niko vizuri zaidi. Imetusogeza sogeza mpaka dakika 18 toka ilipotimia 5 kamili. Design kama hii hapa nimekwambia nitakuwa niko na mgeni wangu ameshaweza kufika ndani ya mjengo. Design kama hii hapa inakuwa poa zaidi. Tunaweza tukagusa button hivyo yani.
Tunakuandikia, tunakufungulia. Leo mjengoni, dakika 0 zijazo tutakuwa na superstar wako. Utasikia maendeleo yake na muziki wake katika one to one interview leo ndani ya nyumba.
Okay, imekaa fresh sana. Ni vizuri zaidi na ni poa zaidi na ni fresh ambayo wewe mchango unaenda kusikilizia kupitia 102 SWAHIBA FM inayokutangazia kutoka Mbweni mjini Zanzibar. Imekaa vizuri zaidi. Nilikwambia kwamba nitakuwa niko na mgeni na mgeni ameweza kuwasili humu ndani vizuri zaidi. Ni aje mwanangu?
Eh bwana, kama kaa.
Fresh sio?
Eh bwana, fresh.
Eh bwana mwanangu, kwa majina unaitwa nani kwanza?
Eh bwana, mimi naitwa Yuda, lakini kwa jina langu la usanii naitwa YD of course, lakini kule kitaa wanapenda kuniita Dogo Shikide kwa sababu napenda kushake shake nini.
Yeah. Wewe ni shake shake eh?
Ah, yes.
Before ya hapo ulikuwa na shake shake au mpaka sasa bado una shake shake?
Eh bwana, mpaka sasa hivi nilikuwa na shake shake. Sasa hivi yani toka nianze kusheki sasa hivi na miaka kama 5 hivi na shake.
Eh. Ulianzia hapa hapa Zanzibar kushake au ulianzia nani huko?
Ah, nilianza hapa hapa. Hapa hapa.
Hapa hapa.
Yes.
Wewe ni mzaliwa hapa.
Yeah, ni mzaliwa hapa. Lakini wazee wangu tu wametoka Morogoro.
Wewe mtoto wa Morogoro.
Hivyo.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Sweetbet naye mtu wa Morogoro. Sina kuwapeleka. Design kama hiyo hapo, kwa majina ndo unaitwa jina la usanii ndo nani? J J J J nini? Y Y D.
YD, YD. Yes.
Ile YD ina maana ni kifupi au imekuweje hapo?
No, nimechukua
Majina umeunganisha
yeah, nimechukua majina nimeunganisha, of course nikapata YD.
YD.
Yes.
Wewe ushakuambia unafanana na msanii gani hivi?
Mimi hapa eh.
Ushakwambia kuna bwana, kuna msanii fulani unafanana naye hivi, anaimba mkubwa mkubwa hivi.
Eh bwana, bado bado bado.
Hujawahi kuambiwa?
Yeah, sijawahi kuambiwa.
Mimi nitakufananisha na msanii baadaye. Okay, haina mbaya. Umezaliwa wapi wewe?
Ah, nimezaliwa hapa hapa Zanzibar.
Hapa hapa Zanzibar.
Yes.
Wazazi ndio umesema walikuwa wamekuja ndio ile?
Eh, aka
Kwa hiyo wewe sio wakuja, yani wewe umekuja umezaliwa huku huku.
yes.
Au sio?
Yeah.
Ulikuwa ni mwaka gani huo?
Ilikuwa 97.
97.
Yes.
Kumbe bwana bado Yankee yani.
Yeah, bado yangi.
Bado sana.
Eh,
Lakini fresh mimi napenda yani. Ni mtoto wangapi katika familia yenu?
katika familia ni mtoto wa tatu.
Katika watoto wangapi?
Katika watoto wa nne.
Wanne.
Yes.
Ina maana wewe ni watatu alafu kuna wa mwisho.
Yeah.
Kwa mzee nani wewe?
The English.
Baba yako mzee nani?
English.
Elilish.
Yes.
Nyumbani zaidi unaishi wapi hapa? Zanzibar.
Nyumbani zaidi naishi Maili Sita.
Maili 6.
Yes.
Maili 6 bwana, hapa wengine utasikia maili 6 sijui wapi. Fuoni maili 6 sio?
Hapana, kule Mwera, kule Mwera.
Umeona sasa mambo yako haya. Maana Fuoni nayo ipo maili 6, Mwera iko maili 6. Watu wangu wa Mwera mpo? Msanii wenu huyo yupo ndani ya nyumba kama kaa. Inakuwa vizuri zaidi. So mbaya. Niko na kijana, niko na msanii wetu ameweza kuja kuweza kuja kutupa zawadi, sijui amekuja kututembelea, lakini amekuja zaidi kuweza kuja tuweze kwanza kumjua, kumfahamu kiundani zaidi yeye kama yeye na anajishughulisha vipi na hizi kuhusiana na hizi ngoma, mambo yote ya music, au sio? Inakuwa ni poa zaidi. Muziki umeanza mwaka gani?
Mziki nimeanza mwaka mmoja sasa hivi toka nianze.
Mwaka mmoja toka umeanza sasa hivi.
Yes. Ndio.
Unaona una mafanikio fulani vya unayapata?
Hapana, kwa sababu ndo kwanza nimeanza.
Hii ndio nyimbo yako ya kwanza na ndio unaanza kuililisi hapa ndani ya Swahiba.
Yeah, ndo. Yes.
Yaani ndio siku yako ya kwanza unaingia studio, unasikia siku yako ya kwanza kuonana na mtangazaji, anakuhoji kama hivi.
Yeah. Ndio. Kweli kabisa.
Da! Mwanangu wewe.
Kuna bahati unakutana na Smart Popular lile, unajua watu wananitafuta huko.
Eh bwana.
Okay, ni fresh. Kijana ni kijana wetu, ni mwenzetu, tunaweza tukasema kwamba ndio yeye anaingia katika tasnia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni ujio wake, tutampokea vizuri tuweze kujua na wapi alipokuwepo, wapi alipopiga hatua, kwenye marekebisho wapi tunaweza kuwa naye bampa tu bampa kidesign kama hii hapa, kwa sababu unapoona mpaka kijana anakuwa anapiga hatua, anaamua kuingia katoka kwenye masuala ya kudensi, ameingia kwenye masuala ya kuimba. Ina maana kaona kitu, anaona kuna stage fulani. Ni wengi tunaona hata kuna Msami pia tukirudi ameweza masuala ya kudensi, then akaingia kwenye masuala ya kuimba, anazidi kupiga hatua. Na pia tukiangalia Makomando ameweza kwenye kudensi THT pale, mwisho wa siku ameingia kwenye masuala ya kuimba. Usha kwa mfano kudensi kwako hivi, usha kumilikiwa na msanii hivi?
Ah, hapana, sijawahi kumilikiwa na msanii wowote.
Yani kwa hiyo dance zenu wewe dance zako ulikuwa unazifanyaje? Yani ulikuwa unaitwa unataka kupiga show tu, au kuna msanii anaweza kaja akawakodisha hivi mnaenda mnamchezea ngoma zake au vinakuwaje?
Hivyo kuna wasanii walikuwa wanakuja pale wanatukodi nini, tunaenda tuna perform, tunapanda jukwani, alafu tunashuka, tunatupa mkwanja, tunarudi kihome kama hivyo.
Mna
Hatujawahi kumilikiwa. Kwanza tulikuwa hatutaki kumilikiwa kwa sababu unahisi kuendeshwa endeshwa vile huku na hapa, kwa hiyo tulikuwa hatutaki vile.
Kundi lenu linaitwaje la kudensi?
Bwana, mwanzo nilikuwa na kundi linaitwa Smart Dancer, lakini nilipoona miayusho nini malipo nini nikachomoka, nikaamua nianzishe mimi mwenyewe kama mwenyewe.
Ndio.
Nimeanzisha kundi linaitwa No Fair.
No fair.
Nilikuwa nakimbiza ile mbaya, nikipanda jukwani ile kama sana tu.
Sana. Liko huko huko Mwera.
Lipo huko huko Mwera.
Ili Smart Dancer mimi kama nalijua hili.
Yeah, lipo Kilimani.
Liko Kilimani pale, si ndio?
Ndio.
Wako akina Ima, si akina Imu, Mwisharo,
Akina Musharo. Tuliza.
kina Dulizo.
Yeah.
Kwa nini sasa ulitoka kule katika lile kundi?
Ah, lilivunjika.
Lilivunjika.
Yes.
Baada ya kuvunjika yani kwamba akawa mpunga pale hamna au nini? Shida ilikuwa kubwa nini?
Ah, shida kama hivyo, yani kwa sababu pale kuna mastaa wengi wanajua kudensi, alafu mimi niko kwa uwezo wangu haupo kama vile.
Kama vile ndio.
Kwa nilipokwenda nimeenda kama kufuata ujuzi fulani.
Ndio.
Nimepata ujuzi, nimepata, nikaamua kama mimi nianze crew yangu.
Sawa sawa.
Of course niikuze alafu mimi mwenyewe kupiga pesa.
Ngoze. Sawa sawa. Da bwana una akili wewe jamaa wewe.
Hivyo.
Okay, kwa design kama hapo unapokuwa unaona kwamba kwa upande wako uliamua kufanya masuala ya dancing. Ilishakulipa kama vile ambavyo unavyotaka kwenye masuala ya dance. Tutoke kwenye music, tutoke kwenye dance. Imekulipa kama vile ambavyo ulivyokuwa unafikiria kwa miaka 5 hiyo?
Ah, hapana, haijanilipa kama vile nilivyokuwa nataka. Of course nilikuwa nasota, si unajua hapa kwetu.
Ndio.
Hapa kwetu game yoyote inakuwa ngumu sana unajua.
Ushawahi kushiriki kwenye mashindano yoyote labda hivi kwa mfano yameandaliwa kwenye masuala ya kudensi?
Ya, tulishawahi kushiriki mashindano.
Au sio? Mlikuwa watu wangapi katika kundi lenu?
Tulikuwa tumeenda kama wanne, lakini katika kushindana shindana tumetolewa kwenye robo.
Robo finali.
Yes.
Ina maana mlikuwa mnatafuta washindi wa 4 sijui hiyo. Ilifanyikia wapi?
Alifanyikia magereza.
Magereza.
Yes.
Nani alikuwa anahusika huko? Au wala walioandaa kina nani hao?
Umo waliandaa wakina
Tausi au?
no, Baby J. Baby J, wakina na madesa desa wake wale wa B6.
Ndio aliandaa.
Of course ndio walikuwa wameanzisha.
Okay.
Yeah.
Da, ilikuwa mwaka gani?
Ilikoko nafikiri kama 2014.
2014 hivi.
Yes.
Nahisi kama nilihusika humo. Nilikuwepo, nipo nilikuwa nachungulia chungulia.
Walichukua smart. Walichukua smart.
Walichukua smart, walipanda na punda.
Walipanda na punda.
Nakumbuka huo mwaka nilikuwepo, nilihusika pale kati ipo.
Au.
Ya. Okay, ni fresh sana, niko na YB eh?
Yes.
Niko na YB ndani ya nyumba siku ya leo, niko vizuri zaidi, tuko bampa tu bampa. Watu wangu nguvu, najua unazidi kutusikilizia, tunazidi kupiga mastori hapa na pale kama tuko kijiweni tunapiga story na wewe mwenyewe unakuwa unachangia mawili matatu, sio mbaya ukatuma SMS kwenye namba 072 102 900 niko poa zaidi. Alafu then sisi tunaendelea kupiga mastori huku unatusikilizia, alafu kama utakuwa na swali utakuja kuuliza hapa ndani moja kwa moja, inakuwa ni poa zaidi. Lakini swali lako sasa hivi utauliza kupitia kwenye SMS, mimi nitaweza kulipia hata hapa ndani, inakuwa ni poa zaidi. Zaidi hapo ambapo ulipokuwapo ulipoamua, kitu gani kilichokuwa kimekusukuma mpaka ukaingia kwenye masuala ya kuimba?
Yes.
Kwa sababu nimesota sana kwenye dance, afu nikaangalia kwani ni sote sana kwenye dance na walio wengi wananiambia na uwezo wa kuimba hivi.
Ndio. Na uwezo wa kuimba. Ndio.
Of course nikafata mawazo yao, nika napiga piga mazoezi. Of course nikimaliza mazoezi ya kudensi pale, na wachukua wana wawili watatu, tunaenda kupiga makelele, napiga makelele, napiga makelele. Cause nilipojiona tayari sasa hivi nikaenda kutia vocal, cause leo ndo kama hivi hivyo nabahatisha na huku, si unajua
Yeah. Ndio kama hivyo. Umeamua kuja naye hawa, sio? Ah, okay. Wewe umesomea wapi labda? Shule umesoma wapi?
kule kule Mwera.
Mwera.
Yes,
Ah, umeishia kidato cha ngapi labda?
kidato cha pili.
Kidato cha pili.
Yes.
Yeah, okay, fresh na mbaya, so mbaya mtanga nguvu.
Poa.
Wazazi wanakupa support vipi katika huo muziki wako ambao unakuwa unaufanya?
Da, yani wazazi wananipa 100%.
Yeah. 100.
100 kabisa, so mama so baba kabisa kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi hapa wanakusikiliza kwenye 102.9. Hebu msalimie mama pale nyumbani.
Hello mama.
Okay, mama YB, niko na mwanao leo hapa ndani ya mjengo wa kidesign kama hapa anaitwa Smart Purple Lila. Tunafanya ya kwetu tuweze kujua na tuweze kufahamu story nzima ya mwanao. Hebu nipe story fupi kabla ya kuingia kwenye masuala ya music, kabla ya masuala ya kudensi, yani ulipotokea wapi, njia zipi ulizokuwa umepitia, magumu yapi ulizokuwa kupitia mpaka leo ukaingia kwenye masuala ya music.
Yani kitu cha kwanza kwanza ambacho hicho siwezi kukisahau katika maisha yangu ni kwa upande wa mama.
Ndio. Aha.
Of course mama na baba waliishi, course waliishi kipindi kingi, lakini baba kama baba alikuja kubadilika hivi, akamwacha mama, then akaondoka nyumbani.
Yeah. Yeah. Huko. Mm. Eh.
Afu tukaishi maisha magumu sana na ndugu zangu pale.
Eh bwana. Da. Du.
Kwa hiyo ndo maana kwenye kusoma hivi
Ikaleta utata kidogo. Mm.
ikaleta utata hivi. Kwa hiyo mimi kama mimi na bro wangu itabidi tuwe tunajituma zaidi, yani kumtafutia mama pesa kama vile ya kula nini.
Ndio.
Kwa hiyo tumehangaika sana, unajua sana sana, hata nikifikiria then naweza nikalia hapa hapa.
Sasa. Eh. Ah, no, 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 no. Eh, mwanangu usije ukatoa machozi. Usije ukatoa machozi humu ndani.
Hivyo.
Pole sana, najua ni story yako imekugusa kiasi kikubwa sana. Na mwisho wa siku ikawaje ndio kutafuta pesa mpaka sasa bado unatafuta pesa kuweza kumsaidia mama, si ndio?
Yes, mpaka sasa hivi nazidi kumtafutia mama pesa.
Yeah.
Cause kitu ambacho kimoja nilichokishukuru,
Yeah.
mzee kama mzee alijiona kama kafanya makosa.
Then akarudi.
Ya akarudi nyumbani, then akapiga goti, tukamsamehe kama sisi wanaye na mama pia tukampa moyo kwa msamehe.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo akarudi, wakaendeleza maisha.
Mm.
Kwa hiyo na enjoy kabisa yani kumuona baba, mama sana.
Hem, jipigie makofi kwanza wao. Wewe bonge la gentleman. Yaani wewe na bro wako na Mazeli.
Yes. Yeah.
Hongereni kwa sababu anasema samehe mara 7 70. Nadhani mzazi hata hapo anaposikia moyo, unajua kama ni mzazi moyo unakuwa unachoma, mwanangu anaongea yote haya kwa sababu ni jinsi gani ambavyo anavyonipenda na jinsi gani ambavyo anavyoona umuhimu wake kwangu, au anaona jinsi gani nilivyokuwa nimemkosea, lakini sio mbaya. Leo hii umeweza kumsamehe mzazi wako, ni jambo zuri sana kwa sababu wazazi wametuzaa, haina kuweza kuwawekea chuki kwa sababu anakosea. Hata mimi naweza kukosea, hata naweza kukosea. Kwa mfano wewe, ina maana leo hii umekosea uweze kukatwa kichwa?
Sasa
Hapana, kama unaweza kusamehewa, unasamehewa. Asante sana Mchanga Ngome, vizuri zaidi. Umejipanga vya kutosha na umeweza kufanya kama kitu kama hicho, inakuwa ni poa. Nje ya mziki au ni nje ya nani, kuna issue gani nyingine ambayo unaifanya?
cause nafanya kazi, nipo dukani.
Unauza duka.
Yeah, nipo nauza duka.
Duka la nguo, duka la vitu ama nini yani wewe? Au kama unaona ngumu kutaja usihitaji. Ehe. Usiweke aware kila mtu ajue. Kama inashindikana kwa sababu unaona kama umeguna hivi. Okay, basi achana naye hiyo kitu. Maana mimi nami mfukunyuku. Nataka kuyajua yote hayo. Okay, haina mbaya. Mpaka sasa hivi katika hiyo kazi yako umechukua muda gani?
Ya mpaka sasa hivi imechukua mwaka sasa hivi.
Una mwaka sasa hivi kwenye hiyo kazi yako ambayo unaifanya sasa hivi.
Lakini ndio, lakini kitu kimoja nashukuru kwa sasa hivi nishaanza harakati za kujenga.
Yeah. Ndio. Wewe bwana mdogo unajua una miaka 20 tu ushaanza kujenga?
Yes, nishaanza kuinua mjengo babu kubwa yani. Hata wakipita pale nyumbani mtaani wananiuliza,
Eh. Yaani kajenga hapa.
au wanampa sana support mama. Wanamsema mwanao ana akili, mwanao hivi hivi. Kwa hiyo nakuwa najisikia faraja sana.
Dai bwana.
Ngoja sasa, haya mafanikio yametoka dukani, haya mafanikio yametoka kwenye mziki, haya mafanikio yametoka kwenye kudensi.
Eh bwana, mimi kote kote. Kwa hiyo nilikuwa nikipiga show na meki.
Ndio?
Nikienda dukani na meki.
Na make.
Nikifanya kazi na meki.
Na make.
Kwa hiyo nikachanganya. Of course nilikuwa kwa sababu maisha nilikuwa tunaoishi kidogo dhaifu.
Eh.
Kozi kwenye kutafuta tafuta nilikuwa najipa moyo sana kuweka. Kwa hiyo nilikuwa naweka sana.
Eh. Eh bwana.
Hivyo.
Da. Mwanangu amepata mafanikio makubwa sana, ni sio kidogo. Ni wachache ambao wanakuwa na akili kama yako, lakini wanasemaga uweze ukapata akili bila kupitia msoto. Wao umepitia msoto, ndio maana umeamua kufanya vitu amazing kidesign kama hii hapa. Nadhani mnasikia wasanii jinsi gani kijana anavyoweza kujituma. Tumwangalie kwa jicho la pili huyu dogo anayekuja jamani. Ni mdogo wangu sana, lakini ana akili kubwa, yani kupita maelezo. Da, bwana, ni nani role model wako?
Eh bwana, mjomba Diamond namkubali sana Diamond sana, nitoka moyo. Yaani of course siku kuja kunifumania yani niko show.
Umeona? Yeah.
Yaani nimepata show kwa sababu sijai kupata show kama vile ya kisanii nini kupiga show jukwani.
Yeah. Yeah.
Kozi nikija kupata show mimi kama mimi ndo utakuja kuona kama mimi ndo role model wa Diamond Platnumz, kwa sababu napenda sana anapo perform jukwani cause kama yani nakuwa na enjoy sana yani.
Ndio. Diamond Platnumz. Ndio.
Yes, nakuwa namuiga sana.
Eh bwana.
Hivyo.
Okay, vizuri zaidi. Inazidi kutusogeza mpaka dakika 40 na dakika 34 toka ilipotimia 5 kamili na sekunde ile pale 47 imekaa vizuri zaidi. Niko na YP, YYB. Niko na YB mwenyewe ndani ya nyumba, ndani ya mjengo kwa design kama hapa.
YD.
Tunazidi kuscore, tunazidi kupiga story mbili tatu hivi. Ilikuwa ni poa zaidi, ilikuwa ni poa sana kwako wewe ambao unasikilizia katika pindi pendwa Beat Zone na Kijanja inakuwa inaruka kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Design kama hii hapa. Leo ni siku nzuri sana. Siku ya Jumanne niko na huyu jamaa. Acha tuendelee kupiga story hivi. Acha niendelee kumtwanga maswali. Mimi ninachompenda udogo, unamuuliza maswali anafunguka. Una mchumba?
Ah, mchumba bado.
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 Ah, na nataka nijue, nitaka nishangae mwanangu una mchumba unajenga hivi sasa vitakuwa vinakuchanganya changanya. Lakini wale vipo. Pamoto hapo, pamoto hapo. Vipo?
Yes.
Ah, wewe muongo wewe. Kweli vipo baba? Usije ukasema mama ukaenda kakuchapa.
Ah, kitu kama hicho nakuwa naogopa sana kwa sababu leo kaniahidi kuwa nasikiliza. Kwa hiyo ndipo kwa naongea vitu kama hivi hapa. Nakuwa kama
Okay, ino mbaya design kama hapa nadhani umeweza kutuletea zawadi hapa ndani ya mjengo wa Swahiba, si ndio?
yes.
Ah, ni ngoma yako, ni ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Uko Moyoni.
Uko Moyoni.
Yes.
Sasa hapa sasa ndo ninapokupata. Yuko moyoni nani?
Uko Moyoni.
Ah, Uko Moyoni.
Yes.
Yeah. Imetengenezwa kwa nani?
Eh bwana, mzigo umetengenezwa kwa CD to the Link.
Okay.
Six Record pale.
Six Record.
Iko pale pale nyumbani, umesikia? 6, yani meli, yani sita.
Maili 6.
Yeah.
Ah, maana 6 Record. Record, record. Okay, no mbaya, maana kwa nguvu mchanga nguvu design kama hapa ndo naenda kuchana yale makashabraka yote ambayo ameweza kuzunguka hii CD na itoa vizuri zaidi. Nadhani unaweza kuona, nadhani unajua jinsi gani anavyokuwa anajipanga vya kutosha. Tunaweza tukasikilize ngoma kali ya huyu mjamaa, naweza kusema ngoma kali ya huyu YB aliyokuja kutuletea siku ya leo. Ni zawadi kwetu sisi wana wa Beat Zone Kijanja kidesign kama hapa. Tunzetu chapo haraka kama ndimo zamo inakuwa vizuri zaidi na kutangazia kutoka Mbweni mjini Zanzibar. Mimi nazidi kuenjoy, nazidi kufurahi na Swahiba FM. Ama nini? Nasemaje? Pambana na hali yako, sisi tutapambana na hali yetu kidesign kama hapa. YB katuletea zawadi. Tunaweza tukasikiliza design kama hapa, ndio poa zaidi. YB, twenzetu mwanangu.
Yeah. Dogo shikide. Wanasema kuimba bwana ani teseka, niacheni niimbe mimi. Huu mziki na upenda, nimeanza zamani kuimba bongo flava, nimefundishwa na bibi kutunga majisi ya kucheza, nimeanza zamani Kuimba bongo flava nimefundishwa na bibi, kutunga na jinsi ya kucheza Isaro Kinjon. Ngoma usiweke usiweke, nipe mdundo no fair niwachezeshe.
John. One time. Weka.
Isaro Kinjon, ngoma usiweke usiweke, nipe mdundo no fair niwachezeshe.
Asante. John.
Wengi walishanisema kunikatisha tamaa, wacha nilipende biti linipunguze simanzi.
Oyo. Weka, weka, weka.
Wengi walishanisema kunikatisha tamaa, wacha nilipende biti linipunguze simanzi.
One time. One time. Ah, ah.
We mama we, wakunidanganya nisiupende, na upenda sana, acha niimbe.
Wako nidanganya nisiupende.
Wakunidanganya na upenda sana.
Na, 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 na. Weka.
Aha.
One time. Tuna enjoy hivi, pambana na hali yako. Weka. Show show ya kibabe. Weka.
Wanasema nikaroge, nisafishe nyota nijulikane, maji ya bahari nioge, kafara ya bibi niwe mnene. Hapana, siwezi.
Weka. Ah.
Au mziki zari, namwomba sana Mwenyezi, hizi ndoto zifike mbali. Nasema hapana, siwezi. Au mziki zari, namwomba sana Mwenyezi, hizi ndoto zifike mbali. Mzuri nani
Mama, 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 mama.
ntampa nani?
Weka.
Amzuri nani
Ah, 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 ah.
ntampa nani? Mzuri nani
Nani?
ntampa nani?
Ah, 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 ah.
Amzuri nani antampa nani? Hivi ni nani wakunidanganya nisiupende uko moyoni na upenda sana, acha niimbe. Hivi ni nani wakunidanganya nisiupende uko moyoni na upenda sana, acha niimbe. Kuimba siachi, lakini wapi? Kuimba siachi, lakini wapi? Tucheze, turuke, turuke, tucheze, tucheze. Hivi ni nani
Wakunidanganya nisiupende
uko moyoni na upenda sana, acha niimbe. Hivi ni nani wakunidanganya nisiupende uko moyoni na upenda sana, acha niimbe. Mama mama yo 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 roni.
Alishanikataza lakini wapi,
Ogo, ogo. Aga.
Lakini wapi,
Cheza. Aga. Aga, aga. Mwanangu, mzigo ni noma. Au mzigo umeupiga misili gani? Yani ni klabu wa kusikiliza au umeweka katika mahali gani wewe kwa upande wako?
Aiwa, kama kuchezeka fulani hivi.
Kuchezeka hivi.
Yes.
Nani alikupa hii idea?
Mi mwenyewe tu nimewaza kwa sababu mi mwenyewe dancer.
Aha.
Cause nikitunga kitu ambacho kinaenda slow slow, afu madensa wangu walikuwa wana focus sana kina Isaroki.
Yeah.
Oh bwana piga mzigo ambao tukiingia jukwani waisome.
Yeah.
Yaani
Yeah. Waisome yule namba kwa anatakiwa, sio?
yes.
Bwana, bwana. Nadhani mzigo umeweza kuusikia vizuri zaidi. Ni zawadi yetu hapa ndani ya SWAHIBA FM 102, Beat Zone Kijanja tunazidi kuondoka kitizeni kama hapa. Tuko bamba tu bamba mimi na wewe mchanga nguvu. Nadhani umeweza kusikia ngoma kali kitizeni kama hapa tumetuletea zawadi yetu. Kwa hiyo nitumie SMS yako, nitazidi kuweza kuruka nayo design kama hapa. Mimi nazidi kuuliza maswali kwa huyu jamaa yangu hapa YB. Niko naye. Mwanangu, tutegemee kuna korabo yoyote labda?
Kolabo, yes. Tutegemee kolabo.
Kuna msanii gani mwingine ambao utaweza kufanya naye korabo labda?
Muba Chris.
Muba Chris ndio tutegemee kufanya naye korabo, sio?
Yes. Yeah, tushapanga.
Bwana. Hivi una nyimbo ngapi mpaka sasa?
Nyimbo kozi hii tu ndo ya pili hiyo, ndo tayari tushachonga na Muba. Kozi tunatega siku tu tushapanga netu tukaingie pale Island Records.
Au sio?
Yes.
Hapo Island Record, sio?
Yeah.
Mwende mkafanye ya kwenu.
Yes.
Bwana yenyewe yani wewe umetisha kinoma noma mwanangu mwenyewe. Mimi na enjoy sana design kama hii hapa. Unategemea kufanya video hii ngoma?
Yes, kuna mtu kajitolea hii ngoma afanyie video.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ndo tunafanya video. Cause tumeanza juzi. Tumeanza kidogo. Of course nafikiri wiki inayokuja hiyo itakuwa ishamalizika.
Una management?
Hapana.
Hauna. Ukitokea kwamba management ikusimamie unasemaje kwa upande wako?
Fresh tu.
Au sio?
Yes.
Okay, ni fresh sana. Nadhani jamaa umemsikia hapa ndani. YB anasema kama inawezekana kupata management sio mbaya ukijitokeza wewe ambaye unataka kuweza kusaidia wasanii waweze kufika mbali kimuziki design kama hapa, kwa upande wako sio mbaya. Ushawahi kugombana na msanii labda hivi au ushawahi kugombana na madensa wako hivi?
Yes. Madensa sijawahi kugombana nao.
Ila wasanii
hata wasanii sijawahi kugombana nao.
Au ushawahi kugombana na mtu hivi kupishana naye Kiswahili?
Nyumbani, si ndio?
Yani kokote tu ushapishana na mtu Kiswahili.
Yeah, inatokea.
Inatokea. Inachukua muda gani ili kuweza kurudi katika ile kurudia, yani mrudi katika kama muhimili mliokopo nao zamani? Inachukua muda gani yani?
Kwa sababu mimi nakuwa na roho hivi yani ya huruma fulani.
Ndio.
Afu siwezi kujenga na bifu na mtu. Kwa mimi kama mimi nakuwa najitoa mshipa aibu, nakuwa nampata naambia tu yamalize, yamalize.
Yeah. Au sio? Okay, ni fresh. Naomba nikuulize swali. Wasanii wangapi wa Zanzibar unawakubali? Nitajie wasanii watatu unawakubali hapa nyumbani Zanzibar.
Da. Yes. Wa kwanza Sultan King.
Sultan King.
Wa pili Mjomba Rico Singo.
Ndio. Watatu?
Watatu Ismail Zajin.
Ya bwana. Hawa watu ndio nawakubali.
Sana sana.
Okay, na nyumbani pale kwa mzee baba hapo. Jirani hapo.
Hapo nishaweka awali kwa mimi mwenyewe nilimodo wa Dai. Kwa namkubali sana Diamond.
Dai, ndio. Wa pili?
Wa pili namkubali sana dogo mmoja anaitwa Slay.
Ndio.
Watatu namkubali jamaa mmoja anaitwa Raymond.
Raymond.
Yes.
Kwa hiyo umezunguka tu pale WCB, umezunguka tu pale TMK Family, uwe pale pale tu sio?
Yes.
Okay, ni fresh sana mchanga nguvu design kama hapa inakupa poa zaidi, tunasogea sogea mpaka dakika 45 toka ile timia 5 kamili. Inakupa poa sana, inakupa fresh wangu tena kwako pia. Nadhani umeweza kusikia mzigo jinsi ambavyo unavyokuwa unarindima kwa hapo nyuma. Nimefanya kama back hivi uweze kuisikia vizuri yani. Ni nani wewe unafanya masiala nini? Ni nani? Dogo kajipanga bwana. Yaani mjipange wasanii kwa sababu dogo ana nyumba sasa hivi kajenga, zawadi kwa mama. Wewe msanii sasa hivi ushafanya nini? Msanii. Okay, nyimbo gani nataka unichagulie nyimbo tatu kutoka hapa nyumbani Zanzibar? Nyimbo gani ambayo unaikubali ya kwanza?
Yes. Nyimbo ya kwanza Chengure.
Chengule.
Yes, ya nani? Nedi.
Ya Nedy Music.
Yes. Ya pili ya Ismail Zajin.
Ismail ipi? Tolilo au nyimbo gani? Maana ana nyimbo nyingi.
Ringa ringa.
Linga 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 baki nami.
Baki na mimi.
Okay. Nyingine?
Nyingine ya Rico Singo.
Ipi?
Alindwa, Alindwa.
Alindwa, sio?
Yes.
Okay, ni fresh sana ina mbaya mtanga nguvu design kama hapa. Inakuwa poa sana. Nifanye kitu kimoja amazing sana kwako wewe ambaye unanisikilizia kupitia 102.9. Tuanze tukaulize sasa maswali na ruhusu simu 6 chap kwa haraka hivyo tumuulize maswali kijana wetu hapa ndani hivi. Utapiga kwenye namba 0772 102.9 na kupa poa zaidi na kupa ni fresh kwangu tena kwako pia. Nipigie simu sasa hivi ili tuweze kufanya ya kwetu humo ndani. Huyu hapa msikilizaji kwenye line. Hello.
Hello, habari.
Habari nzuri sana shosho.
Shosho, niambie boy.
Fresh sana mwanangu. Naongea na napiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Muntar Boy kutoka maeneo ya Chini Zanzibar.
Okay, Muntalba kutoka huko maeneo hiyo. Hebu uliza swali moja kwa moja kwa YB.
Labda nimuulize kitu kimoja, yani kuna kitu sikusikia, labda ana management.
Ndio. Nadhani unaweza kumjibu.
Management sina, cause kuna watu tu wanakuwa wananisupport sana kama Juma Roki.
Ndio.
Cause anakuwa ananisupport sana, ananiambia ndio vitu kama hivyo. Sina management. Sema kuna watu.
Na wapo tu watu ambao nasaidiana nao design kama hii hapa.
Yes.
Okay, ni fresh sana ina baya hapa simu ya pili msikilizaji kwenye line. Hello.
Hello, mambo vipi?
Mambo ni fresh sana, show show.
Show baba, niambie.
Fresh, naongea na napiga simu kutoka wapi?
Ongea na Sape Boy pande za Jombi Town.
Okay, kutoka pande za Jombi Town, niambie mwanangu vipi? Una swali lako la kutaka kumuuliza kijana wetu hapa ndani, sio?
YB.
Yes.
Vipi?
Poa kama kawa.
Kama kawaida baba, inakuwaje?
Bwana fresh.
Haina noma mwanangu, soko umeliona Zenji?
Yes.
Soko la muziki umeliona Zenji hapa?
Nimeliona bro. Kwa sababu hapa ndo
Likoje?
lipo chini kidogo.
Chini eh?
Yes.
Kaza mwanangu.
Sasa.
Haina noma baba.
Poa poa.
Okay, fresh na mbaya design kama hiyo hapa, niko vizuri sana niko natoa ushauri kwako. Huyu hapa msikilizaji kwenye line. Hello.
Ni aje mjengo?
Mwanangu mzuka kinoma noma mpaka unamwagika bwa show show.
Sio mpango mzima uko kimenuka kama choo cha wanafunzi.
Eh bwana du. Naongea na napiga simu kutoka wapi?
Bwana Nari pande za Guantanamo Camp bwana.
Okay, kutoka pande hizo hapo niambie mwanangu mwenyewe, uliza swali moja kwa moja kwa YB.
YB.
Yes.
Kamshange.
Bwana kamchange.
Tam tam obi.
Bwana tam tam.
Cheki, mimi ningependa nikuulize swali moja tu.
Niulize bro.
Bwana, unajua wewe una malengo ya kutoa ngoma na wasanii wakubwa?
Kabisa kabisa.
Msanii mkubwa gani uliokuwa na malengo naye mwenye utoe naye ngoma?
Yaani kwa hapa Kizenji au kule mbele da?
Kokote. Kokote.
Malengo yapo. Mjamaa wangu huyo namkubali sana dai dai.
Monde huyu. Poa, pamoja sana. Mimi ndo hilo tu.
Bwana na shukrani sana ziende kwako bwana.
Poa, Mungu akujalie.
Asante sana bro.
Okay, ni fresh sana, nilikuwa vizuri zaidi nimeshaenda kupokea simu. Naenda kupokea nyingine hapo ya nne. Msikilizaji kwenye line.
Hello.
Yes, naongea na napiga simu kutoka wapi?
Naongea na Charakani kutoka Magharibi hapa.
Okay, show show.
Sho tia kelele.
Oyo, chapu. Uliza swali mwanangu moja kwa moja, nani wapi?
Chapu haraka. Mwambie vipi wewe YB?
Ndio. Ndio.
Ili swali la kwake yeye.
Ndio, ndio.
Au vipi?
Sawa sawa.
Hiyo ngoma yake inapatikana sehemu gani? Yani ngoma kama mtu unaitaka itapatikana wapi?
Bwana ngoma katika social network ni leo ilikuwa inatengenezwa kutumwa, kwa hiyo haijakamilika vizuri. Kwa hiyo kwa kesho ukitaka kuidownload unaikuta kwa Msafi Media. Ya ukiandika msafimedia.com kozi utaipata.
Poa pamoja.
Okay, fresh na mbali design kama hapa ndio kupokea hii hapo ya tano.
Poa poa.
Msikilizaji kwenye line, hello.
Huyo Smart.
Huyo babu shosho.
Shosho mwanangu, chapu kwa haraka kama mwalimu wa zamu, naambia
Oh, chapu hivyo mwanangu, imekaa fresh sana kinoma noma, niambie nani wapi?
bwana, kama kawa kama kawize, si mwingine ni Amadi Al Amadi aka Banga, niko mapande fulani hapa za Banasa. Bwana, nataka nimuulize YB kwanza.
Ehe.
Oye YB,
Yes, nakusikiliza bro.
inakuwaje jembe letu?
Ai bwana kama kawa yani da.
Bwana, kwanza heshima kwako kwa mzigo.
Asante sana bro.
Alafu nataka nikuulize, yani ile matarajio yako ya baadaye sasa umejipangia pangia vipi katika maisha yako wewe?
Da.
Na ikiwa unategemea sana hiyo game. Alafu
Yes.
nataka nirudi kwa Smart kidogo hapa.
Ndio baba, nakusikia, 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 nakusikia.
Oyo Smart.
Huyo mzee baba.
Bwana mwanangu, nataka nikuulize sasa, hebu unalizungumzia zungumziaje hili swali, kwa sababu nimechunguzi wangu katika interview zako nyingi ya wasanii, atakwambia vipi Mzanzibari, lakini atakwambia wazee wangu ni watu wa pande ya pili.
Aha. Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Ushanifahamu? Sasa inakuwa kuwaje sasa mara nyingi hatupati wale wasanii ambao ni clearly yani kutoka hapa Zanzibar kabisa, yani kwamba father hapa Zanzibar, mother hapa Zanzibar.
Umezaliwa hapa hapa sasa. Yeah.
Sasa inakuwa kuwaje?
Eh.
Yani hapa kidogo nataka unisaidie kidogo hapa. Yani unaliangalia hilo swali yani.
Okay, acha kwanza alijibu YB, then mimi nitakuja kukujibia ile kopo ni poa. Yaani utakuwa clear mpaka utaenjoy na roho yako.
Haina noma, Banga na achia line.
Kama kaa ina mbaya. Nenda kupokea moja ya mwisho, lakini nijibu kwanza swali kabla ya kupokea hii.
Swali liko hivi.
Ndio.
Hapa Kizenji, yani asili hasa ya wazee wetu hapa Kizenji hawapendi sana tuimbe.
Ndio. Sawa sawa.
Cause watatokea tu wasanii wawili watatu, of course wamezaliwa hapa hapa Zanzibar, wazee wao hapa hapa wamezaliwa.
Ndio.
Lakini walio wingi hasa wasanii ambao yani wanaoimba imba wanatokea Moro.
Yani nje hapa, yani Dar es Salaam, Morogoro, Tanga, Mbeya, Dodoma.
Nje hapa, nje. Kwa sababu uhalisia wa wazee wetu, kwa sababu hapa tu, yani Kizenji hapa of course Mwenyezi Mungu atujalia hapa dini imesimama hivyo yani.
Tuseme ni dini. Imesimama. Sawa sawa.
Umeridhika?
Hapo nadhani atakuwa amelizika vya kutosha kinoma noma. Naenda kupokea nyingine hapa kwenye line. Hello.
Ao shosho.
Show show mwanangu kinoma noma, naongea na kupiga simu kutoka wapi?
Kwa ajili ya wasikilizaji hapo unachonga na Alwatan Fadhil Omar, ukipenda mwite mzee wa mustache kutoka sehemu za Donge Mchangani hapo.
Ndio. Okay, uliza swali lako
Halo.
Yes.
mkuu.
Asante sana. Kwa kweli namuuliza huyo mwanangu mimi kabisa.
Ndio.
Yaani tokea aanze huu mchakato wa kuanza kuingia katika fani ya hizi ngoma hii.
Yes.
Ndio.
Yes.
Yaani ana takriban miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Ai bwana, toka nianze kuimba inafika mwaka sasa hivi. Yes, ndo kama hivyo, vitu kama hivyo inafika mwaka sasa hivi bro.
Asante sana, nashukuru kabisa kusema kweli kwamba inafika mwaka, lakini naona kidogo maendeleo yako Mwenyezi Mungu kakujalia afadhali sana kabisa. Jitahidi kadiri ya uwezo wako, na sisi wazee wako tunakupigia debe bwana.
Asante sana. Amina, amina, nashukuru sana bro.
Asante sana, kazi njema.
Poa.
Okay, ina mbaya ilikuwa ni simu yangu ya mwisho kidizani kama hapa niweze kuiachia line vile. Mimi nazidi kuenjoy, nazidi kufurahi, niko na YB ndani ya mjengo wa kidesign kama hapa, niko poa sana, niko fresh sana kwako tena kwangu mimi pia. Wewe ambao unanisikilizia kupitia 102.9 tunakutangazia moja kwa moja kutoka Mbweni mjini Zanzibar. Hii ni SWAHIBA FM bwana. Mitula mshindo kidesign kama hapa, niko poa zaidi. Niko na YB, tunafanya ya kwetu humu ndani. YB.
Yes.
Wewe jamaa unajiamini wewe. Anajiamini kweli. Yaani mimi unajua nini?
Yes.
Napendaga kufanyaga interview na mtu ambaye anajiamini all the world, yani uko perfect. All the world, yani uko, yani unafanya kila, yani unajua hata kama mtu ajui lakini lazima anajua unajua, hata kama ufahamu lakini mtu anajua unafahamu. Kwa sababu gani?
Yes.
Unajiamini vya kutosha. Congratulations kwa hilo. Alafu uko vizuri zaidi, design ile pale inaonekana poa sana. Imetimia dakika 55 toka ilipotimia 5 kamili. Ni kwa upande wetu sisi inakaa vizuri zaidi. YB, labda una neno lolote kwa washikaji wako ambao nao wanachipukia kama wewe, au una neno lolote kwa wasanii wakubwa, una neno lolote kwa watu wako wa karibu, una neno lolote kwa mashabiki wako, na neno lolote ambao wanakusikilizia kupitia 102 SWAHIBA FM?
Yes, kwanza nianze kwa washabiki wangu.
Ndio.
Of course kwa washabiki wangu ningeomba sana support zenu kwa sababu mimi Dogo Shikide under, yani underground.
Ndio.
Kwa hiyo malengo yangu yote nayategemea kutoka kwenu kwa sababu mimi siwezi kuwa YD. Yani lazima nyinyi mnisupport ndo niwe YD. Peke yangu sitoweza kuwa YD. Kwa hiyo ningependa sana mnisupport, muwe na mimi, of course msinitupe kwenye ushauri, cause tu wote, vitu kama hivyo. Napenda sana iwe hivyo. Swali la kwanza nimelijibu hilo. Niulize jingine.
Hapo swala jingine kwa upande wako wewe unaweza ukajiachia sasa, zungumza ya kwako. Uweze yani jimwage, yani jimwae muda wako, yani wewe jipigie promo mwanangu, atakupataje? Wakitaka kupata Facebook, Instagram, Viber, sijui wapi, kama namba zako za simu unaweza ukaziachia hapo. Sio mbaya, wewe mwenyewe tu.
Poa poa. Yani kwa upande wa Insta unaweza kuandika YD Dogo Shikide. Cause kwa upande wa Facebook unapenda andika YD Dogo Shikide Nizamu kwanza. Cause hivyo tu. Kwa namba zangu yani andika 0 6 24 59 0 1 12. 0 6 24 59 0 1, alafu unamalizia 12.
Ndio. Ndio.
Okay, nambari kushikia design kama hapa ameweza kumaliza hivyo. Nilikuwa ni poa sana kwangu tena kwako pia mchanga nguvu ambayo inatengenezwa kutoka Mbweni mjini Zanzibar. Muda wangu umezidi kunitupa mkono hivyo, niseme timia dakika 57 toka nilipotimia 5 kamili. Umeona bwana, nimeenda ule muda ambao unakuwa unatakiwa dakika, naweza kusema dakika 120 naweza kuzivunja hii design kama hapa nilikuwa na dogo Shikide. Asante sana mwanangu mwenyewe. Karibu sana tena.
Bwana hapa kwetu. Kwa sababu hapa ndo kuliponi, yani ndo kama kumenionyesha njia. Of course sijai kuhojiwa hata siku moja.
Hii ndo mara ya kwanza.
Hii ndo mara yangu ya kwanza. Kwanza nakushukuru sana wewe. Pongezi na heshima zote ziende kwako.
Asante sana mwanangu mwenyewe.
Yani nitakukubali, yani katika maisha yangu sije kumsahau Smart Hub
Lalila. Piga kelele. Wenzetu design kama hapa, mimi mchanga nguvu naweza kukuaga hivi. Tukutane siku ya kesho, tuko vizuri zaidi. Niko na nani, tutafanya kitu gani amazing? Tutaweza kujua hapo hapo, tuko ni poa zaidi, inabidi tuweze kufanya kitu amazing chap kwa haraka kama ni mwenzamo. Nasemaje? Pambana na hali yako. Ile namba ya group ni 0719 51 57 97, ambaye anataka kujiunga ndani ya group. So ambaye wachanga nguvu wameweza kujipanga zaidi kuhusiana na mpira ambao tunakuwa kuja kuucheza. Lakini naona kama inanukia nukia hivi siku ya Jumapili hivi tunaweza tukacheza ile ngoma. Na hii ni Jumapili kwa sababu Jumapili tunaweza tukafanya ile utangulizi. Umeona bwana, kiwanja I think so kinaweza kikapo hapo Mkunazi wa kwanza hapo nyuma. Ukishuka Mkunazi wa kwanza kwa nyuma hapo nahisi kuna kiwanja pale tunaweza tukafanyia pale, kwa sababu naona kuna mwelekeo The Brand Classic, yeye ndo anakuwa anafuatilia vitu hivi, alikuja kunipa dondoo za hivyo kama hivyo. Amejaribu kunitumia SMS hapa nimeziona. Ananiambia mwanangu vitu vinaweza kukaa sawa design kama hiyo hapo, waambie Mkunazi wa kwanza, mtu akishuka hapo katika akitoka kokote Mkunazi wa kwanza njia ya airport, akishuka hapo ina maana anapiga hatua kama 10 hivi atakuta uwanja. Au ukipita barabara ya zamani unaweza kukuta hapo kati, ukiuliza uwanja uko wapi utaweza kuona jina lake uwanja The Brand hujanitumia. Inabidi niweze kunitajia jina la uwanja ili nikitapo kuwa unamtangazia mtu kila kitu kiweze kuwa sawa. Najua ndio mfuatiliaji wangu mkubwa sana design kama hapa. Ilikuwa ni poa sana nitoke kuweza kufurahi pamoja sana mchanga nguvu. Asante sana, tukutane siku ya kesho tuweze kufanya vitu amazing. Niseme shukrani za dhati kwako hata na kwangu pia. Nasemaje? Pambana na hali yako. Mzigo hapa ndo tunamaliza nao. Chap pamoja sana. Oi, piga kelele.
Unasikiliza Beat Zone ndani ya Swahiba FM.
Wanasema kuimba bwana ani kuteseka, niacheni niimbe mimi. Muziki na upenda, nimeanza zamani kuimba bongo flava, nimefundishwa na bibi kutunga na jinsi ya kucheza, nimeanza zamani kuimba bongo flava, nimefundishwa na bibi kutunga na jinsi ya kucheza. Isaro kinjo ngumu usiweke, usiweke, nipe mdundo nofea niwachezeshe. Isaro kinjo ngumu usiweke, usiweke, nipe mdundo nofea niwachezeshe. Wengi walishanisema kunikatisha tamaa, wacha nilipende biti ili nipunguze simanzi. Wengi walishanisema kunikatisha tamaa, wacha nilipende biti ili nipunguze simanzi. Hivi ni nani wa kunidanganya nisiupende uko moyoni, na upenda sana acha niimbe. Hivi ni nani wa kunidanganya nisiupende uko moyoni, na upenda sana acha niimbe. Wanasema nikaroge, nisafishe nyota nijulikane, maji ya bahari nioge, kafara ya bibi niwe mnene, lakini hapana siwezi. Au mziki zari na momba sana Mwenyezi, hizi ndoto zifike mbali, nasema hapana siwezi. Au mziki zari na momba sana Mwenyezi, hizi ndoto zifike mbali. Apilo na mziki.